Tutaendelea kukuonyesheni kwa sababu mmekushadanganywa sana, mmekwisha tapeliwa sana. Na mimi nataka nionyeshe kule kwa kumwambia kila mmoja aje na mayai yake, kwa sababu ninapochukua mayai yangu itakuwa ni rahisi kusema shekhe, umeandaa umeweka kitu, sasa nataka uje na mayai yako we mwenyewe, halafu upasue mwenyewe uone vile vitakavyotoka katika mayai. Kuna wakati tutamwambia njoo na kuku, tutakwambia mshike huyo kuku, tutakusomea kuku atakata roho huku unamshuhudia. Haya mambo yanafanywa na wewe unadhani kwamba ni kweli, lakini kumbe ni nini? Japokuwa ni kweli, mtu anaweza akatolewa uchawi katika mwili wake. Hilo ni jambo ambalo linawezekana wala halipingiki, kwa sababu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anatuambia miongoni mwa njia za kutoa uchawi au miongoni mwa njia za kumtibu mtu aliyerogwa, istikhrajuhu, ni kuutoa ule uchawi, wa ibtaluhu, na kuubatilisha, bituruki almubahati shar'an, kwa njia za halali, kwa njia zinazokubalika kisheria na sio kuwatapeli watu. Ziko njia ambazo zinakubalika kisheria. Unaweza ukamtolea mtu uchawi na akauona. Kwa wale waliojiunga katika grupu yetu Abu Jada Tiba na Ndoto, tuliwahi kuwarushia clip namna ambavyo zinasomwa zile muawadhataini, kisha mtu anatapika uchawi. Kwa wale wamejiunga kwenye grupu waliona. Kwa hiyo inawezekana sio kila kitu tapeli, kuna baadhi ya vitu ni kweli. Kwa mfano, kuna mzee mmoja niliwahi kumpa dawa ya bomba, akaenda akanya chura kabisa, chura aliye hai. Unampa dawa anakwenda kutumia nyumbani kwake. Vitu kama hivyo vipo, lakini tunakuonyesheni kuna baadhi ya watu huwa wakatumia ujanja. Na hili darasa tutaanza kulifanya kuanzia kesho, tuseme inshallah. Wapi? Jamaatul Imani, Nera, mtaa wa Selemani, Ngamiani. Tusemeni inshallah. Sasa tutaingia katika dua ya kwanza, lakini vile vile tutaingia katika dua ya pili. Leo zitasomwa dua mbili, tusemeni inshallah. Kwanza hapa tunasoma dua ya kushambulia na dua ya kurejesha uadui kule ulikotoka. Tutashambulia maradhi, tutawashambulia mashaitani, tutashambulia vijicho, kila jambo lilokuwa baya tutalishambulia hapa. Kisha baada ya hapo sasa tutamuomba Allah atufanyie wepesi vile vile katika riziki, na kiitikio chetu kitakuwa kama tulivyoitikia hapo. Tusemeni inshallah. Kwa inshallah nimuombe Sheikh Masasi aseme chochote, na baada ya